Linalopatikana Gongo la Mboto, Ulongoni B. Karibu siku ya leo katika Ebenezer TV, ikiwa ni saa 3, utakuwa pamoja nami nikikuletea neno la Mungu, lakini pamoja na hayo nitapata muda wa kupokea simu na kufanya maombi pamoja nawe wakati utakapolisikia hili neno la Mungu. Ungana nami, naamini ikiwa uko na rafiki, ndugu, jamaa, unaweza ukatumia muda huu kumjulisha pia aungane nasi live kupitia Ebenezer TV kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ni fursa ambayo Mungu ametupa. Naamini kuna kitu ambacho Mungu atatusaidia cha kujengana, kuimarishana katika neema hii tuliyoipokea, na ikiwa bado hujaipokea hii neema, utapata fursa ya kuipokea hii neema ya Yesu Kristo kufanyika kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Naamini uko tayari. Basi moja kwa moja twende tujifunze neno la Mungu. Siku ya leo nitafundisha neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Kichwa cha somo kinasema jiandae na uwe tayari siku zote. Na katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13 tuangalie habari hii kutoka kwenye Biblia. Ungana nami ninaposoma Biblia moja kwa moja. Kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wenye busara, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Biblia inazidi kusema mstari wa 6, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakatoa wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Mstari wa 10, nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ungana pamoja nami ninavyotafakari neno hili. Biblia inaeleza makundi mawili hapa tunapojifunza kwenye kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 13 kwamba kulikuwa wanawali lakini waliogawanyika katika makundi mawili. Walikuwa watano wao wapumbavu na watano wao wenye hekima. Na kuna sifa za jumla ambazo wote walikuwa wanafanana. Walikuwa wanafanana wote. Sifa kwanza, wote walikuwa wanawali. Wote walikuwa wanawali. Wote 10 walikuwa pia, sifa pili, wamepewa maandalizi ya namna ya kwenda kwenye sherehe ambayo ilikuwa inafanyika. Ilibidi waziandae taa zao na ziwe na mafuta. Sifa ya tatu ya pamoja, wote walikuwa wamealikwa harusini na bwana harusi. Sifa ya nne unayojifunza, wote walifunga safari kuelekea sehemu ya sherehe. Walitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, sehemu ambapo sherehe ilikuwa inafanyika. Kwa walichukua hatua kwenda sehemu ambapo ile sherehe ilikuwa inafanyika. Sifa ya tano, wote walilala baada ya bwana harusi kuchelewa. Kwa walilala, Biblia inasema walisinzia wakalala. Sifa ya sita, wote wanaofanana au wanawali 10, wote waliamka baada ya kusikia kelele ya kwamba amkeni, bwana harusi amefika. Manake zile kelele za watu baada ya bwana harusi kuja ili waingie kwenye ukumbi wa sherehe. Hizo sifa sita walikuwa wanafanana, lakini walikuwa na utofauti. Utofauti wao ni kwamba watano wapumbavu, watano wenye hekima. Na tofauti ya upumbavu na hekima ilitokana na